Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Nimeona leo tulikuwa na public holiday inaitwa Jamhuri Day pale Uhuru Garden. Nimeona viti zimekuwa empty, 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 empty. Yaani Wakenya wameboycott hiyo holiday ya Zakayo. Nimesikia Zakayo anasema anatafuta wale wanasiasa wa kitambo, mtu kama Uhuru Kenyatta, ndio serikali yake ikuwe na inclusivity. Mimi nauliza Zakayo, Uhuru Kenyatta ni mtu wa kutafuta ama inafaa utafute poor Kenyans? Yaani Wakenya wale ambao wako chini kabisa ndio inafaa watafutwe, wewe unatafuta Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta yeye ameshiba. Uhuru Kenyatta alisema mwenyewe ye shida aliona wakati alikuwa mdogo, alikuwa anapelekwa shule na gari, alafu mguu ya gari ikapata shida. Hiyo ndo shida aliona. Alafu bado unatafuta Uhuru Kenyatta mwenye ako na chakula tele. Yeye hata akitaka kule nini atakula. Badala ya kutafuta Wakenya wengine wale ambao wanalala njaa, wewe unatafuta wanasiasa wale ambao wako na pesa. Wewe unatafuta macartels wale ambao wanataka tenders, wale ambao wanataka post kwa serikali. Sasa Zakayo, mimi nakwambia sahii wa Kenya sio kama wa kitambo. Sahii watu wamejanjaruka na watu wamekuwa informed. Sahii huwezi danganya wa Kenya. Sasa President Ruto, tunakwambia ukweli, watu wanaumia, na kama we bado unaendelea kutafuta former, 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 sijui former president, sijui former nini, si tumechoka na wewe. Na kama hautatafuta Wakenya wa kawaida, wale ambao wako chini, wale ambao wanalala njaa, wale ambao wanashinda njaa, yaani hawawezi kula breakfast, hawawezi kula lunch, hawawezi kula supper, sababu ya wewe umeharibu uchumi. Kama hutaki kutafuta Wakenya kama hao, sasa sisi wenyewe ndio tutakutafuta mpaka hapo State House na utaenda Sugoi, kwa sababu Wakenya wanaumia sababu ya hii serikali yako. Uliingia kwa serikali, ulipata bei za bidhaa zilikuwa sawa, watu walikuwa na nafuu. Wewe umeanza kuharibu, unachukua madeni kutoka nchi za nje na unaambia marafiki zako, hii ni yako, hii ni yako, hii ni yangu. Ah, hii ya kwota wacha tupeleke kwa mradi. Sasa wewe William Samoei Ruto, Zakayo, lazima ushuke. Zakayo lazima ushuke. Na by next year tutaanza kufanya kazi yako. Raundi tutapatia Gen Z support. Na lazima utoke, hakuna mwenye atazima moto. Baba alikusaidia akakuzimia moto, sahii unapiga kifua. Alafu naambia Wajaluo wenzangu, huu William Samoei Ruto anadanganya Wajaluo. Uliona juzi alitafuta Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta ye mwenyewe alituambia Uhuru Kenyatta ni mwizi, Uhuru Kenyatta ameharibu uchumi, Uhuru Kenyatta ameiba pesa, Uhuru Kenyatta ameharibu State House, ameweka bar State House. Sijui Uhuru Kenyatta alifanya nini. Alituambia hivyo. Sasa hii alienda akatafuta Uhuru Kenyatta, sijui wanataka kupanga nini. Wakati alienda kwa Uhuru Kenyatta the following day, tunaona Muhoho anataka kupewa CS. Sasa walienda kudiscuss mambo ya attendance na mambo ya kucreate post. Na sisi wa Kenya wa chini hapo hatuko.
Sisi tunataka bei ya sukari ikuje 80 bob per kg. Tunataka bei ya fuel ikuje 120 per liter. Tunataka unga ikuje 90. Tunataka mafuta ya kupika ikuje 120 per liter. Tunataka bei ya gas mtungi ya 6 kg ijazwe na 700. Hii mambo ya kutafuta sijui former president, sijui former nini nini, sisi hatutambui hiyo. Sisi tunataka bei za bidhaa zirudi chini. Na kama bado unatuambia unatumia kizungu mingi, sijui broad based, sijui inclusivity, hizo sisi hatutambui. Sisi tutakutambua wakati bei za bidhaa zitakuwa zimerudi chini kabisa, na kama hutaki, tutakulazimisha ufanye. This time round, hiyo njia ya kwenda Moi Airbase tutaziba. Hiyo njia ya kwenda kwa Kenya Air Force tutaziba. Alafu ile njia Kimani Ichung'wah alikimbia nayo kutoka kwa parliament mpaka KICC, hiyo tunnel pia tutaziba. Alafu tuone watahepa na wapi. Sahii tunasikia kuna sheria ya ushuru, tax law, wamepitisha na mlango ya nyuma. Haijaletwa kwa public participation. Sisi tunashtuka tu imepitishwa. Hii mambo ya kupitisha pitisha vitu na mlango ya nyuma ndio ilileta shida last time. Wakati wa finance bill ilifanya Gen Z wakachoma parliament. Sasa hii sheria ya ushuru umeleta na mlango ya nyuma, tena unatuambia umepitisha. Raundi hatutachoma parliament peke yake. Raundi tutaingia mpaka State House. Wengine wataenda mpaka Sugoi. Alafu wewe tuhakikishe ya kwamba umetoka kwa hii nchi umeenda Uganda ama umeenda ng'ambo. Hatuwezi ongozwa na mwenye anataka Wakenya wakufe maskini. Hatuwezi ongozwa na mwenye anataka tukufe kwa jela bila makosa. Hatuwezi ongozwa na mwenye anataka tupigwe risasi. Hatuwezi ongozwa na mwenye ako na sheria ya abduction kila siku. Kila siku anatoa list za abductions. Hatuwezi ongozwa na mwenye ananyanyasa wananchi wa kawaida. Sasa William Samoei Ruto, sisi hatujui uliongea nini na Uhuru Kenyatta. Hiyo ni yenu. Lakini sisi tunataka maisha ikuwe sawa vile ilikuwa. Sisi tunataka wagonjwa wasikie vizuri wakienda mahospitali. Hakuna vile wagonjwa wanaweza lala kwa kitanda moja, wagonjwa wawili. Alafu unatuambia saa hii unaleta chanjo ya mifugo, chanjo ya ng'ombe. Wewe unaangalia maisha ya ng'ombe ama unaangalia maisha ya binadamu hapa Kenya? We kama unataka chanjo, uko na ng'ombe huko Sugoi, wapelekee chanjo. Sisi ng'ombe zetu ziko sawa. Sasa wewe peleka chanjo kwa hao ng'ombe wako wako huko Sugoi. Sisi ng'ombe wetu hatutaki, hawataki chanjo. Sasa William Samoei Ruto, hii mambo ya kuharibu haribu pesa, leo ni Jamhuri Day, sijui ulitumia bilioni ngapi kwa hiyo function, na Wakenya wa kawaida wanalala njaa.
Ruto by next year, maandamano is unstoppable. Hakuna mwenye atastopisha maandamano, na tuko na wewe bumper to bumper. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome.